Naam, shabiki wangu, mimi naitwa Ahmed Bahajj na kukaribisha kwa furaha nyingi na bashasha katika maonyesho yetu ya Standard Diggers Motor Classified. Ni maonyesho haya yanayoleta pamoja kampuni tofauti za kuuza magari. Kuna kampuni hapa zimefika kwa ajili ya kurekebisha, kufanya ukarabati magari. Kuna zingine zimefika hapa kwa ajili ya branding ya magari, na isitoshe pia tuna kampuni ziko hapa kuuza pikipiki, na pia wapo washikadau tofauti wako hapa kuzungumzia huduma zao tofauti zinazohusiana na magari, pikipiki pamoja na hata baiskeli zile zinazotumia nguvu ya kawi ama umeme. Sasa leo nataka tuzungumze na baadhi ya wale washikadau, baadhi ya zile kampuni zilizopo hapa na bidhaa zao mpya. Kumbuka kutakuwa kuna maonyesho makubwa yanafanyika KICC baadaye mwaka huu, ambapo pale itakuwa ndio unakwenda kununua magari. Leo hapa wanafanya maonyesho kwamba je, tuna bidhaa gani sasa hivi tumekuletea kitu gani kwa manufaa yako, tumeongeza kitu gani. Nataka sasa tuwasikilize hao wenyewe ambao ni wahusika wakubwa katika matangazo haya yanayoletwa moja kwa moja na KTN News na The Standard Group. Naye mkurugenzi hapa huyu ndio kiongozi wa hii kampuni ya CFAO Motors. Hawa wana deal na magari na magari yao yako sampuli mbili. Kuna Hino, unaliona hilo lori, alafu kuna na Hyundai. Lakini mbona niseme sana, nyumba nzuri sio mlango, wewe bisha uingie ndani usikie utamu. Tunaye bosi wetu hapa, atatuambia jina lake, alafu talk to us about CFAO Motors, what do you have and kwa nini ndio product sasa hivi ya kuangaliwa Kenya.
Good afternoon, how are you? My name is Roy Charlo, General Manager, CFAO Motors. I'm with my colleague Anderson Odero, and we are very excited with this initiative, and we are very, very happy to be with you here today. And we are looking forward to showcasing our products in one platform, and we are looking forward to the show and participating in it. And it's an opportunity for us and the public to understand exactly what we are offering. We are from small, medium cars to high-end lorries and prime movers. We are even countrywide distributed, and we have a very good and able team, and we're looking forward to hosting at our stand.
Ndio.
Welcome. Yeah.
So what should we anticipate in the coming event at KICC about CFAO?
We are expecting to interact with you in a one-on-one platform, talk more about our products, what we're able to offer, and several products that are very affordable to the market.
Sure.
Yes.
Asante, tumefurahi kwa maelezo hayo. Pia naye hapa kiongozi, tuambie jina lako, alafu na upande wako wewe tunataka kujua, manake mimi nimeona hapa malori ya Hyundai na Hino. Zipo bidhaa zingine za magari, hebu tupatie kinaga ubaga.
Yeah, my name is Anderson, and of course we have other models within our portfolio. We have the Hilux range, that's the single cab, double cab. We have the Fortuner, we have the Prados, and the LC300, and of course we have the models for the common man. I'll call them the B2C models. Kuna Urban Cruiser, kuna Corolla Cross, kuna Starlet, kuna Belta, kuna Rumion. So if you visit any of our 9 showrooms, you'll find a wide variety of products. And currently in the entire country, we have close to 9 branches, and welcome you to the branches to see our products.
Across all counties.
No, no, no. Yes, across all countries, the 47 counties, we have branches, and of course we have the dealer outlets and the 2S service centers. So within a maximum drive of 50 kilometers, you'll get a service center that will service all the CFAO motor brands portfolio.
Okay. So what makes CFAO different and special in terms of service delivery to the customer?
What makes us different is our focus on the after sales. We are very strong on after sales, and of course, we shall eager to make the customer satisfied. So we do not only push metals to the market, but also follow up on the after sales. So we offer a 360 degrees value to the customer.
Okay, fine.
Yes.
Hebu sasa tuangalie bidhaa, si ndio? Mnaniruhusu?
Yes, sure.
Thank you bwana. Hebu tuangalie bidhaa sasa za CFAO, ndio hiyo. Naam, yuko wapi yule mwakilishi ambaye amesema atazungumza nasi kuhusiana na gari hizi? Hapa nina kipandikizi cha lori, alafu nina pia na kanta ndogo ya Hyundai. Haya, bosi wangu niambie bwana, jina lako, nimekutafuta sana, watu wanataka kununua magari. Niambie kwanza bidhaa hizi zenu mbili. Tunayo Hino na tunayo Hyundai. Hino ni gari ambayo imeanza hivi sasa kuingia katika soko vizuri, hata katika public means, sio? Zinaanza kutumika. Hebu tueleze zaidi jina.
Kwa majina naitwa Daniel Muteti. Niko upande wa Hino Heavy Commercial. Hino is what we brought for you today here is a 26-ton GVW truck. Comes fitted with 7,600 cc's of torque, a 25-meter In length, overall length, and it can comfortably fit in a 7.5 meter body. So this is just some of the products that we currently have. We have a model lineup of up to 8 products right now at Hino.
Sure.
Yes, Hino prides itself on quality, durability, and reliability, a premium Japanese brand, and the heavy commercial for the CFAO Motors Group.
Ndio. Wanasema sana hizi gari za kubeba mizigo hasa malori haya. Changamoto kubwa inakuja katika uwezo wake kupanda milima. Je, Hino muna vigezo vinavyotakiwa mume adjust katika kwa compete na zile nyingine?
Like I mentioned before, this vehicle is a 7,600 cc, meaning it will give you comfortably 794 newton meters of torque, and not only forgetting that it's a turbocharged diesel engine.
Okay.
So in terms of strength, in terms of carrying capacity, in terms of power, you have 260 horsepower of brakes. So this is a beast on the road.
Sawa sawa, wamesema huyu ni mnyama beast, ndio Hino lori yake hii ambayo kwa sasa kweli imeanza kuingia katika soko vizuri sana hapa Kenya. Aha, naye pia mrembo huwa nafurahi sana pia ambapo tukihusisha kina dada katika masuala haya magari, sio? Tell me your name and then what's so special about the Hyundai car ambayo umesimama mbele yake?
Okay, my name is Marianne from CFAO Motors Equipment. What we have today here is a Hyundai HD72. What's so special about this truck is that it's locally assembled in Kenya, bearing in mind that our customers like overloading. So we factored in also the terrain that we have. So we've some additional springs. We have some additional springs to our vehicles. The vehicle is locally assembled here in Kenya. It's a 4 inline cylinder. This particular truck can give you a payload of 7 tons. And we have availability of parts, and we have a very superb backup for after sale.
Kitu kimoja kizuri hujatudokezea, mteja anajua pale sasa inasubiri hiyo tu, bei yake is friendly.
Very, very, very friendly. And we've partnered with almost all the banks for finance. We'll do the arrangement for you. You just come and drive off with the truck. Apart from this, we also have a range of 3.5 tons and 9 tons as well. I know the space was not big enough. We also have a new baby in the family. It's called Sinotruk. We have prime movers and we have tippers.
Kwa hivyo hiyo utaileta katika mauzaji ya KCC.
Hopefully, yes, we will.
See you there.
See you.
Haya, bado tukiwa chini ya CFAO, tunayo gari aina ya Toyota Aqua. Ni pia ni aina gari moja ambayo imenunuliwa sana hapa nchini Kenya tangu kuzinduliwa kwake. Na naye madam atatueleza zaidi kuhusiana na gari hii. Hii ni 4 seater. Haya madam. It's a 5 seater, sorry. Hebu tuambie utamu wa gari hii, features zake nzuri zitanishawishi mimi mteja kununua. Nitakushikia mic.
Kabisa.
Jina?
Okay, this is my name is Remy. I'm Automax sales consultant. So we deal with the hybrid, that is the Aqua. Aqua is a very efficient car. It's an hybrid car, which means that it uses the battery at the same time fuel. So it switches off from battery to fuel at the same time. When you're doing 50 kilometers, when you're doing 50 kilometers, it uses the hybrid part. Then when you're doing more than that, that is when it goes to the fuel. It's very efficient. It does around 25 kilometers per liter. Yes.
25 kilometers per liter.
Yes, yes.
Upande wa bei?
But it ranges from 1.2 to 1.3. Yes. And we can always trade in your car if you have another car.
Oh.
Yeah.
And since you introduced it in the Kenyan market, huh? How is the response? How are the customers behaving?
Yeah, since the fuel now is very expensive, so people prefer to drive an hybrid car because now you will use less fuel. And people are now going for it because also the car is very spacious. It has a big leg room and it's enough for the family.
Sawa sawa. Hebu tugusie bei kidogo.
1.2 to 1.3, yes.
At zero mileage.
No, this one has done, these are used car.
Oh, it's a
Yes, used car from Japan, but the mileage is certified. Yes.
Sawa sawa.
All right.
Asante.
Aha, shabiki unatazama KTN News hivi sasa, tupo bado katika yale maonyesho ya magari kwa ushirikiano wa kampuni ya The Standard Group, na hapa kila mtu amekuja kuonesha bidhaa yake. Je, wamekuja wameintroduce huduma gani, wameongeza kitu gani kipya katika gari yao? Pia kuna kampuni za service ya magari, kuna kampuni ya branding, lakini tumeambiwa Subaru wameleta gari mpya 2023 zero mileage. Tunataka kujua, maanake watu wa Kenya wanajua Subaru ni kasi na durability, lakini pia tumepata bahati hivi sasa ametujoin CEO wa kampuni ya The Standard Group Bwana Orlando Liom. Nimemwona amepiga road testing kidogo ya Subaru. Hebu tuambie, imekuridhisha? Ni gari mzuri?
Subaru gari nzuri kabisa, especially ile ya Legacy, ile ndio mi naipenda.
Ndio.
Ehe.
Na hii model yao mpya wameionaje?
Ni gari ambayo ningesema ina kila kitu ambacho mwenye kutaka kununua gari anaweza taka kwenye gari.
Okay.
Technology iko mle ndani, ukiangalia features zake, ukiangalia ile looks, ni gari iko sawa.
Haya. Na show hii, maonyesho haya ya Standard Diga Motors pamoja naona watu wameanza kuyazoea na ni platform nzuri imekuwa kwa Kenya, wakitaka kujua features za magari wanajua upande wa Standard. Hebu tuambie kwa mwaka huu tutegemee nini wakati wa KICC na hii cooperation?
Mwaka huu watu wanatakana wategemee maonyesho ambayo yatakuwa makubwa zaidi kupita yale ambayo tuliandaa mwaka jana. Ukikumbuka ile vision yetu ni kuwa tunataka Diga Motors iwe ndio ile platform ambayo inafana katika maonyesho ya magari. Nadhani ni muda mrefu umepita ambao Wakenya hawajapata nafasi ya kuhudhuria mahali ambapo watapata magari aina yote yanaletwa pamoja. So Diga Motors tunataka iwe ndio ile brand na iwe ile platform ambayo mtu yeyote akitaka kujua mambo ya magari pale ndio atapata.
Kubwa zaidi. Sawa sawa.
Yeah.
Najua afisa wetu anapenda ile mitambo mizito na anaendelea kuangalia yeye, unaona yuko upande huu. Wewe endelea, tukizungumza sasa na bwana kiongozi huyu anayewakilisha Subaru, eh? Very beautiful cars. Na naona pia upande wa space mume modify, inavutia kwa kweli. Speed bado ni ile ile na zile features zingine zipo. Jina?
Kwa majina naitwa Salim Kipkoech, natoka Subaru. Maybe kuguzia, utaniruhusu nichanganye Kizungu na Kiswahili.
No worries, be free.
Speed ni ile ile, although Subaru as a global platform ili shift ikatoka kwa motorsports ikaangalia safety ya driver, peace of mind na comfort. So ukiangalia hizi gari na pia inaangalia emissions, ndio maana tunaendelea kudevelop technology ya kuensure that we have less emissions that pollute the environment. So everything else remains standard, and of course tumeongezea pia features zingine kwa gari kama safety, the eyesight, which is ina enhance safety kwa gari and make sure that you are safe at any one time while driving on the road. Yes.
Na pia wameanza kutaja upande wa hivi sasa dola ipo juu na shilingi ya Kenya imepoteza thamani kidogo. Upande wenu wa biashara, je, imewa affect sales, customers behavior yao iko vipi?
Well, let me speak in English. My name is Terry. I'm the showroom administrator, Subaru Kenya. So, kwa pricing, pricing imechange because of what you have said, the dollar. So imebidi tumeongezea prices ziko juu, just slightly. But customers are embracing, they know what is happening, people are aware. So it's just a slight uphill. We reviewed our prices upwards slightly. So lakini bado tuko kwa, we are in the wavelength of where affordability is. Ndio. So tumekuja hapa na Outback 2023 na Forester 2023. Rangi ni the same.
Ndio.
Same colors. This one we call it bronze metallic. This is our 2023 Forester. So imekuja tu. Zimeanza kuingia kutoka March.
Zero mileage.
Zero mileage, straight from the factory. This is the new Forester. Yes, so this is a premium Forester.
Okay. Hebu niambieni feedback ya wateja imekuwaje na response wakati mmetoa hii gari?
I think feedback iko very positive because this car combines performance and functionality. So ukiangalia kuna kitu inaitwa symmetrical all wheel drive, ile ya kuendesha miguu zote nne. So ukienda off road pia uko sawa, na pia ukirudi ukiangalia kwenye space unaweza beba familia yako yote, both from the front seats, the rear seats na mpaka pale kwenye boot unaweza weka mizigo yako bila kuwa na shortage ya space.
Umetaja emission, ha? Yani kwamba sasa ni gari zinatengenezwa zile ambazo zitakuwa zina utendakazi wake uko juu na pia utumiaji wake wa mafuta upo chini. Upande wa Subaru, hebu tufafanulie hilo.
Subaru technology kwanza kwenye engine Hapo ni phase ya kwanza. Then pili, ukiangalia transmission inaitwa CVT, utapata compared to the previous transmissions, CVT unaweza kuwa uko speed ya juu na revs ziko chini.
Okay.
Ukicompare, unajua kitambo ulikuwa unapata ukiwa maybe kama 120 unapata maybe revs ziko 3500 4000 RPM huko. But sasa with this new technology, what is happening is you can even be at the same speed at maybe 2000 RPM, which is a factor in determining emissions by the vehicle.
So tutegemee nini KCC July? Tunakuja na model aina ngapi?
Tutakuwa na hizi, kuna nyingine inaitwa XV, but production saizi imekuwa halted mpaka 2024, but there is another version inaitwa Crosstrek ambayo itakuwa inaingia kwenye market. But hizi tuko nazo na tunawakaribisha wote kuja kuziona. Apart from this pia tutakuwa na stall ya ku show parts, because over and above vehicles tuko pia na service at the various branches tuko nazo, na pia genuine parts za Subaru ambazo zinakuguarantee performance of your vehicle based on the manufacturer spec.
So this one kuna Outback na Legacy ni?
Hii ni Outback.
Oh, hizi ni Outback.
Yeah, hii ni Outback na hii ni Forester.
Ne. Forester.
Yes.
Nataka tuonje, tuingie ndani moja tungurumishe kidogo.
Aha.
Tutatumia hii.
Sawa.
Haya. Aha. Ala. Kwa hivyo mteja, nadhani unaitazama unaona ni gari mpya kabisa, zero mileage. Na kama walivyosema mkurugenzi, wamebadilisha mambo mingi haswa kuzingatia comfort ya mtumiaji wa gari na pia safety, sio?
Yeah.
Kwa sababu na hata ukiangalia upande wa space pia pamoja na emission na engine yake imekuwa sasa ni gari ambayo hata ukiwa speed ya juu bado ipo salama kwa vile ilivyotengenezwa. Okay.
So maybe tutaigurumisha kifunguo tuiweke hapa.
Tuingurumishe, ingia. Na ni gari mbichi kabisa.
So start button hii ni ya kubonyeza.
Haya, tungurumishe. Sawa. Napiga start button yake.
The principals have to make sure we have the infrastructure and everything in place
Finya tena.
Sure.
before we launch.
So iko na Harman Kardon.
Sawa sawa. Tupige.
Yeah, kanyaga brake.
Kanyaga brake, then you press the ignition. Yes.
Aha.
So hii iko na technology.
Ngojea, songea.
So hii iko na technology, what we call the eyesight technology. So eyesight technology is basically hizi cameras mbili zimeangalia barabara tu, nitakuonyesha tukiwa nje.
Ndio.
So they watch the road. So eyesight comes with what we call pre-collision braking, where the car is able to brake on itself when there is a hazard in front, kwa sababu macho yanaona whatever the driver sees, the car sees. So pre-collision braking, lane centering, inakuweka kwenye laini, it sees lanes, it sees how cars are arranged in rows. That also means if kama unataka kuchange lane lazima uindicate. Ukikosa kuindicate ina resist, ina resist.
Nakataa.
But if you insist itaenda, but itakupigia kelele sana.
Sasa hapo ndio pale.
So bado iko na technology ingine tunaita driver monitoring system, iko hapa. There's a red eye here. So hii inaangalia driver. See how the eyesight inaangalia barabara, DMS inaangalia barabara, inaangalia driver. Yeah.
Inakuwa la sasa ukisinzia ama kama huku na huja concentrate, pamoja na kule mbele pia inakuonyesha kama unafanya makosa.
Recognition.
Sasa hapo ni hakika wakisema kwamba safety, usalama kwanza. Subaru hii ni le Outback, alafu na hiyo ndo Forester.
BT Outback. Forest.
Nimependa, amazing sana. Thanks. Ha, rafiki ye, ushanunua gari lako? Ushahakikisha sasa umejiongeza, una gari, una chuma chako cha kusukuma. Kutoka pale muhimu ni mambo haya, kuangalia gari lako, maintenance yako, wakati na matatizo unakwenda unapata huduma. Sasa hapa nipo na wanamwita Mr Suspensions, eh? Ni bwana mmoja kutoka Oriel. Hawa yani wana deal na masuala ya suspensions tu, mataya, ma shocks, hivyo vitu vyote. Na rafiki yangu, wewe ni kiungo muhimu, nyinyi ni kiungo muhimu kama unavyoviona bidhaa zenyewe, unaona hizo ndo kila kitu bwana. Tuambie jina lako alafu sasa utuelezee zaidi Oriel kile ambacho mnahudumia.
Okay. Allow me to speak in English. Okay, my name is Charles Olo, and I work for Oriel Limited, an affiliate company of Hector Group. And our main, Oriel was established in Kenya in 1993 just to offer suspension systems services. And our main products are Monroe shock absorbers. We deal in King Springs. We deal in OBK from Japan. And our basic service that we offer is to offer suspension system solution to all motor vehicle Cadra. We offer suspension system solution to European models, Japanese models, American models, and even currently Chinese models. And all our suspension are tropicalized for local road use.
Sure.
So they come with 20,000 kilometers or 1 year warranty. And we also have network across the country. We have a branch in Kisumu, we have a branch in Mombasa, and we have sub-branches that are being managed by our dealers across East Africa.
Okay. Okay. Sawa sawa.
And our training encompasses even how to offer services to aftermarket and everything that goes with suspension system.
Njoo hapa utuoneshe. Njoo hapa naona pia baadhi ya vile vifaa vyenyewe. Kuna yule ambaye hajanunua gari, labda ukimwambia suspensions, mwambie shocks, yeye hafahamu vizuri. Kwa haraka upesi yule Mkenya wa kawaida.
Yeah. Sasa ukiona hiki ni shock absorber. The shocks come in different features, lakini hii ni shock, hata hii ni shock.
Ndio.
Hii ni coil spring. Hii ni tie rod end. We offer tie rod end service. We also supply tie rod ends, ball joints, and other products. All these are shock absorbers, and these are springs, and we offer them for all motor vehicle types.
At times customers ama clients, watumiaji wa magari wanapenda kubadilisha springs in terms of spacing, and is it advisable?
Yes. Yeah, it is advisable because most of the vehicles that we import locally, they come with weak suspensions because they were not specified for our local roads. And that's why I say that all our suspensions are tropicalized and they are meant to operate here. And that's why we can even give up to 20,000 kilometers warranty.
Oh, wow.
Yeah, because we know that with a defective shock, we endanger our lives on the road.
Do you also do online? I can make my order and then delivery.
Yes. We do online sales. Wherever you need any suspension, you can go to our website.
Yes.
You will find us there, and you can www.orielkenya.com.
What do you call the website? Sawa sawa.
Yes.
Asante Mr. Suspension.
Yes, asante sana.
Kwa hivyo
Bado tuko na I wanted to demonstrate to the public how they can notice whether their shocks are gone or not.
okay.
And if you press this side, you'll find that the amount of resistance is quite low.
Again.
And this one here, look at how it comes up. That's how a shock works on the road. And this is dangerous because this one, you see how it comes?
Which one is dangerous among the two? Yeah.
Yeah.
Oh, ndio pale unasikia boom.
This absorbs some potholes, it absorbs even some other, anything that can endanger your driving.
Oh. Sure.
Yeah.
So wakati umepanda gari alafu na ukiingia katika shimo unarushwa huwa ni hivi.
Narushwa, hiyo ni shock.
Oh, lakini inatakiwa
Yes. Inatakana iende hivyo.
mzuri bwana. Simuona sasa umetufunza jambo.
Asante sana.
Thank you, see you huko. Sasa unaambiwa huwa mara nyingi mtu ataangalia viatu vyako we mwanaume unapojitokeza katika sehemu, na hivyo hivyo katika gari mtu anaangalia magurudumu, tires. Tires ni muhimu sana. Gari yako ikiwa maridadi, lakini tires zimekaa ovyo ovyo inakuaibisha kidogo. Ndio maana leo tupo na hawa wenzetu wa Tire Pros Autos Limited, sio? Nipo na kina dada hawa warembo, watuelezee kuhusiana na product zao, sio? Haya, niambie jina lako, alafu tell me about Tire Pros.
Kwa majina naitwa Lois, a sales representative at Tire Pros Autos Limited. We do normally sell tires, we do service, we also do alignment, balancing, and we have three branches, one at Kiambu Road, one at TRM, and one at Juja City branch. Yes.
Okay, so hebu tunataka ugusie hapo, umesema mambo ya alignment, sio? Hebu tuambie unawaambiaje mteja umuhimu wa kufanya hivyo?
Umuhimu wa alignment, maybe gari, unaposikia gari lako linakupoteza kwa barabara, ni vizuri ukuje tukuangalilie ndio tukulainishie gari.
Sawa sawa.
Yes.
So hebu tutarajie nini pale KICC Julai? Mmejipanga na kuja kutoa huduma gani?
Tutakuja na some of our products, we'll come with tires and we'll come with so many offers. So please visit us at KICC, we'll be there and well represented.
Wewe pia sema kitu. Wakaribishe nini kwa
Karibuni sana Tire Pros. We deal with all parts of vehicle, all accessories, and we will offer you wheel alignment and Balancing at free.
At free on at KICC.
No, come at Siata branch. Yes, we'll do it for free.
Muna branches ngapi?
Tatu, tuko na branches tatu.
Wapi na wapi?
TRM, Siata na Juja. Pia wanaweza tupata online www.tirechapchap.com.
Haya, www.tirechapchap.com. Nenda pale ukahakikishe magurudumu yako yanashughulikiwa vizuri pamoja na huduma zingine kwa hisani ya Tire Pros. Haya, sawa sawa. Asante sana wenzangu kutoka huko upande wa pili wa studio. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na leo tuko hapa katika maeneo makuu ya Standard Group hapa Nairobi, na kilichotuleta hapa ni kimoja. Tumekuja katika maonyesho haya ya magari na yanajulikana kama mashuhuri Standard Diga Classified Motor Classified. Sasa kilichopo hapa leo bwana, kampuni tofauti za magari zimekuja hapa kuonyesha bidhaa zao mpya za magari. Kuna kampuni pia za kufanya ukarabati, kurekebisha magari, yani kutoa huduma zile services za magari. Kuna kampuni pia za kufanya branding ya magari, pia nao wako hapa. Zaidi ya hayo, kuna bidhaa mpya zile za pikipiki pamoja na baiskeli zinazotumia nguvu ya kawi ya umeme ile, na ni mambo mazuri kwa taifa letu la Kenya, hasa tukiangalia hivi sasa mambo tofauti kuhusiana na ushuru na mafuta. Sasa nataka tuzungumze na baadhi ya wale washikadau wakubwa ambao wako hapa, wazungumze mawili matatu kuhusiana na bidhaa zao. Tuanze na wenzetu kutoka Sifao. Tuanze na wenzetu kutoka Sifao. Watuelezee je, sawa sawa. Na tunaye bwana, niambie sawa sawa rafiki, najua ni shughuli kubwa leo ambao ni maonyesho and then tuna get ready for July, sio?
Yes. Yes, sure.
Ambapo tutakuwa tunauza magari pale KICC. Ushirikiano huu wa Standard na leo tuambieni kuhusiana na bidhaa hii ya Sifao Motors. Tunataka kujua muna deal na magari ya aina gani na what do we have new in your products?
Yeah, so tuna deal na the Hilux range, that is Hilux single cab and Hilux double cab, and of course we have the Prados and the Fortuner.
Nitakushikia.
So of late, what has come into the market is the smaller cars which are at a low budget. So instead of going for used cars, you can get smaller brand new cars at zero mileage at a very affordable rate, like the one we see here. This is called a Urban Cruiser. This goes for 3.1 million. So it's a very good opportunity for the Kenyan customers to have brand new cars at a very low price.
This one is 3 million, zero mileage.
Yeah, zero mileage. Yes, you get it.
What other products do you have under Sifao Motors?
We have under this range, we have Belta, and then we have Corolla Cross.
Sure.
So Corolla Cross goes for slightly below 5 million. So with a low budget, you can get a brand new car at zero mileage, and instead of going to the used market, gari yenye hauna historia yake. This is a brand new car. Exactly.
Okay, I saw pia mko na lorries kama Hino na Hyundai. What are other products?
Yes. Yeah, we have the light commercial and the heavy commercial trucks. That is the Hino and the Hyundai trucks, and of course the Sino trucks in the market.
Sawa. Sio naye ataongea?
Yeah.
Haya tumkaribishe pia. Tumkaribishe sasa, huyu ndo mkurugenzi wa Sifao Motors. Yeye upande wake, my brother, coming back to you, sawa. Utawaambia tena Wakenya wale ambao wakufahamu jina lako and then tunataka kujua huduma tofauti ambazo Sifao inatoa ambao ni tofauti, ambao mtu atavutiwa kuja kwenu na sio kwengine, boss.
Roy Chalo. Yeah, good afternoon. My name is Roy Chalo. One of the key competitive edge we have as CFAO Motors, we have very attractive finance packages to make car purchases easier for a deserving buyer. And from our strategic perspective, like the car on my right is called a Volkswagen Allspace Tiguan, is local assembly and going for 5 million shillings. It's a 7-seater, 2-liter, very robust, and I mean prepared for market conditions and able to compete very well comfortably. And we have also trading packages that are very attractive, making car ownership quite, quite easy. Yes.
Okay, I have this issue in terms of the taxes and also now the dollar. Dollar against the Kenya shillings, the Kenya shilling has lost its value. The dollar is very high. How does it affect your business, the sales?
As you know, Kenya is not an exception to the currency wars at the moment. It's a global problem. But as a business, we have adjusted accordingly and able to meet market demands strategically. What we've done is our products are able to attract very good finance packages in terms of credit purchase to our customer through banks.
And again, we've negotiated packages with local commercial banks to make purchase cars affordable. Some banks have even extended 100% finance up to 60 months repayment plan. And again, as a local assembly vehicle, you're exempt on some taxes. So it makes it easier for the local customer to be able to buy the car. And when you compare with the grey market, you find that you're better off buying a brand new car. Yeah.
Kwa hivyo watu, people now should go for zero mileage instead of the.
Absolutely. And once we are very excited with this initiative because we are very confident that once you visit our stand, we'll be able to demonstrate to you that we're able to look after your interests and make car ownership experience quite affordable.
And recently, the new transport minister has spoken about people now buying zero mileage cars and they're going to ban these 8 years vehicles that are imported. Will that affect positively your business?
Yes, and also create opportunities for employment for local Kenyans. And again, enhance value. Most of the cars that are coming into the country are 8 years old. They're very, very old. And you can imagine a brand new car, you'll finish paying it by, say, 4 years. And then it still holds more than 50% value. And then you trade it in. So you'll be looking at tier 1, tier 2, tier 3 purchases. So I think car ownership experience in the country will be far much better than it is currently. And I think the minister and the government are in the right direction.
Sure.
And we are supportive of that initiative.
Thank you. Umemsikia kiongozi huyu wa CFAO akisema kwamba uamuzi wa waziri wa uchukuzi Bwana Murkomen alivyosema hivi majuzi, watu wataanza kupiga marufuku zile gari zinazoingia hapa nchini Kenya zaidi ya miaka 8. Itakuwa ni nzuri kwa maonyesho haya kwa sababu here we are talking about zero mileage. Dada mrembo, how are you? Hebu niambie sasa, tunataka kujua kutoka sisi huku kwa ground, sio? Tell me what product you have leo na uzuri wake kwa matumizi ya mteja.
Okay, my name is Emma from CFAO Motors. Currently, I'm in the Suzuki department, so that means I sell the Suzukis. So currently, we are displaying the Ciaz and the XL6, but that doesn't mean we only sell these two. You can visit our showroom along Uhuru Highway and you can see all our models that we sell in the Suzuki pipeline. So this one is the saloon called the Ciaz, and we like to call it the executive car because it's very executive, as you can see. It's a 1500 cc and it's also very good with fuel consumption. In Suzuki, we sell reliability, affordability, and also stylish, and also very spec, and also fuel consumption. So fuel consumption is key in the Suzuki pipeline. So the Ciaz is a 5-seater, leather seats, yes, and as I said, it's very spec. So we're also displaying the XL6. Maybe we can go and have a look.
Yeah. Come with me.
Okay.
Be free, be free, be free. So this one is the Suzuki.
This is the XL6. It's a 6-seater. And one thing that stands out in it is because it's a family car. 1500 cc, also very well spec'd. As you can see, the daytime running lamps. Ground clearance is also key if you're looking for a family car. So this is one you can have, and you can visit our showroom, as I said. The one thing that also pops out in this car is the comfort and the space. So the seats are, even on the second row seat, they are called captain seats.
This one is a 5-seater or seven.
It's a 6-seater.
Oh, come see, come with me.
Yes. You can come and have a look.
Let's see. Oh, tunataka tuone. Oh, it's a 6-seater. Nyuma ni one seat. Okay.
So it's a 6-seater, as you can see.
Ngoja.
The seats behind here, between here, there are two seats. The reason for this was to achieve comfort, and also because it's also very good with comfort, long drives. So the seats are called the captain seats. You can also see it caters for everyone in the car because it has the AC for behind people. Not so many cars have AC for the behind people, and not just AC, but enough AC. Cup holders, charging system, even for the behind, the third row. Yes.
Azuia hapo. Naam, mwenzangu upande wa pili wa studio, na tutaendelea sisi kufanya mahojiano, tuangalie bidhaa zilizopo hapa na bei zake, huduma zake, na mteja anafaidika kwa njia gani. Je, upande wa utumiaji wa mafuta, uwezekano wa magari haya katika kuhudumu katika barabara zetu za hapa nchini Kenya na mengi zaidi, kwa sababu leo tuko hapa ni Diga Motors Classified na ushirikiano wa kampuni ya The Standard Group, KTN News, ndio tunatoa fursa kwa hawa jamaa wa tumuoneshe mteja wetu ni gari gani anastahili kununua, na nyumba nzuri anasema sio mlango, bisha uingie ndani upate kuifahamu. Kwako studio, mimi naitwa Ahmed Bahaji.
KTN News. Get the whole story.
Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
Acne-prone skin? Black it out. Try new Garnier Charcoal Serum with 4% AHA BHA powered by Green Sciences. The first black serum with no residue. Clinically proven to reduce blemishes and acne marks. New Garnier AHA BHA Charcoal Serum. Approved by dermatologists. By Garnier, naturally.
Baadaye.
Ataenda kucheza nje na hii baridi yote?
Eh.
Why did you let him go? Si atagonjeka?
Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap.
Dettol soap with Germ Defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's Germ Defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
KTN News. Get the whole story.
Kwa sasa rafiki, nimetangamana na marafiki zangu kutoka kwa magari ya BMW, wale ambao wanapenda kujifahiri wanasema be my wife, lakini ni gari ambazo za kifahari zinaheshimika na sasa zimeingia sana katika soko hapa nchini Kenya. Zamani watu walikuwa wakiogopa bei, matumizi nitaweza, lakini sasa hivi Wakenya wamezinunua sana na wamezizoea na wanazipenda. Ilikuwa zamani ambapo ni za matajiri peke yake, lakini sasa kila mmoja anaweza kubai, na atatuambia afisa kiongozi wao kuhusiana na pia wamekuja na pikipiki za BMW na gari yao. Nadhani kutakuwa kuna product mpya imeingia sokoni. Yes, rafiki yangu, jina lako?
Mimi naitwa Henry Nyaga.
Ehe.
Yes.
Niambie BMW leo kwanza tumeleta product aina gani na gani?
Leo tumeleta gari inaitwa X3, which is ni gari ya 2 liter na ni 4 wheel drive. Kwa hivyo usiogope kama utaenda kwa barabara, barabara ikiisha, endelea. Gari ni 4 wheel drive. Yeah.
Tena ni two?
Ni 2000 cc, yes.
Oh, which is
Yes, 2000 cc turbo. Kwa hivyo hata kwa barabara unaenjoy kuendesha gari.
this a new model.
Yes, this is a new model of the X3. Yeah.
Tueleze kidogo mawili matatu.
Sasa hii gari uzuri yake nafasi inaweza kaa inakaa ndogo kidogo, lakini ukiingia ndani ndo unapata ile nafasi yake. Hata ukiwa na familia mnatoshea vizuri sana. Na uzuri wa gari zetu zote zenye tunauza saizi za BMW, unapata na service plan ya miaka 5. Iwe brake imeisha, iwe wiper imeisha, hiyo yote tunakubadilishia for 5 years ama 60,000 kilometers.
5 years.
Kwa hivyo ukinunua hii gari, wewe pesa yako ni mafuta tu.
Bwana we, nataka kukupatia pongezi. BMW zimetoboa sana in the last 2 years katika soko la Kenya. Watu wamefanya utafiti sana, watu wanapeleka hizi gari sana, si pale kama pale mwanzo. Je, ni mulisukuma sana upande wa mauzo ama siri ilikuwa wapi rafiki?
Na unajua watu wamekuja kugundua gari yenyewe ni mzuri. Hata ukiendesha gari yenyewe ukiendesha inakuwa ile inaitwa na Kiswahili addictive. Na watu wamekuja kuona ni gari reliable sana.
Kama uraibu.
Ukitoka hapa hii gari haikusumbui. Lakini sasa pia na wale wanaleta za kutoka na nje waache kufanya shortcut. Kama ulikuwa umezoea ule jamaa wa pale mtaa na kubadilishia vitu, yes, msitengeneza gari venye inafaa.
Mtumba unamaanisha?
Kama ni service, service gari yako vizuri, yes.
Wakati wake.
Na ndio unaona hata wenye wamenunua, ukiangalia zamani wenye walinunua hata mbeleni, bado ndo wanarudi kununua ingine.
Okay, ni addictive hizi gari ukishaanza BMW.
Ukishaanza huwezi toka huko, unakwama huko.
Okay.
Yes.
Haya, na nini tena mmeleta?
Sasa leo pia tuna pikipiki. Leo tumeleta hii ya 750cc GS. Hii pikipiki unaweza itumia kwa barabara na pia off-road. Maana yake ndo inaitwa GS. Gari ya pikipiki yenyewe unaweza endeshea kila mahali. Na ndo unaona sasa siku hizi watu wengi wameona traffic jam imekuwa mingi, so wame opt kwenda na pikipiki. Na ile ingine sasa kwa wenye wanapenda sports bikes, tuko na F900 XR. Yenye unaweza bado unaona pikipiki yenyewe pia iko juu.
Kwa hivyo hata kwa bumps, ukitoka kwa barabara unaenda salama kabisa.
Katika hii gari hii ya X3 mumebadilisha kitu gani moja mbili kui make it better?
X3. Space yake ndani, hata ukiangalia hata ile dashboard yake sasa imebadilika, nafasi imekuwa kubwa, engine saa hii iko more refined, inatumia mafuta kidogo sana.
Okay.
Yeah.
Upande wa bei tutakuja kule KICC tuambiwe.
Kwa bei tunaweza kuambia hata saa kama hii iko hapa nyuma yangu inakuanga karibu milioni 12 hivi.
Tuambie bwana, watu watavutiwa na hii gari bwana. Biashara haraka haraka. Okay, lakini zero mileage.
Ni brand new, brand new car, zero mileage.
Kwa hivyo hii una garantia miaka mingine 10.
No warranty ya hii gari, proper warranty ni 5 years ama 200,000 kilometers. If anything goes wrong with the car, na tunasemanga that is not directly your fault, tunakurekebishia gari.
Yes. Lakini hata bila hivyo, kando na hayo, kwa matumizi yako, yani mpaka baada ya miaka 10 wewe huna shida ndogo ndogo.
Kwa matumizi gari hata ukifanya service miaka 20 bado utakuwa nayo.
Wow. Okay.
Ile kitu inakosea watu sana ni kutunza gari. Hawataki kutunza gari vizuri. Tengeneza saa ile inafaa kutengeneza.
Gari kama mke tu akiitisha kitu.
Mpe. Ikiitisha ipatie.
Ndio.
Nayo itakufurahisha.
Sawa sawa. Sawa sawa rafiki, umesikia kuhusiana na BMW na hii X3 imekuja na features mpya tena, ina garantia miaka 5, zero mileage.
Asante.
Ukitoa hela yako unapata huduma.
100% electric. You will never visit a petrol station with this truck. So it has a payload of 4.1 tons and you can cover 250 kilometers on full charge.
Wow.
Yes.
2
250 kilometers on full charge.
Na
From 100% to zero.
capacity yake ya kubeba mzigo.
4.1 tani 4.1.
Ndio.
Yes.
Bei yake.
Ha, bei nitaacha my colleague to talk about it.
No problem, no problem. Songe hapa ndo tupate kuona gari.
Asante.
Niambie jina lako alafu nawe tuzungumze sasa kwa ground.
Jina ni David Mutugi. Mimi ni sales consultant, Jack Motors.
Naam.
Na pale ambapo ulikuwa umeuliza hilo swali la bei, currently hii tunaifanyia costing kwa sababu ni mpya sana, bado hatujamaliza kufanya ile mahesabu ya cost ya kuileta, na tuta communicate immediately, tutakuwa tushapata hiyo bei,
Wakati wa mauzo ya KICC itakuwa tayari labda.
itakuwa tayari, itakuwa
Magari gani mwingine ya GAC Motors?
sasa tuko ukiangalia pande hii tuko na T8. This is actually double cab that is fully electric. On a full charge, you can do 330 kilometers.
Wow.
Yes, and it provides the same features as you get in other ICE vehicles. But for this one, it's fully electric. The only expense on maintenance is only brakes and the tires.
Wow.
So you just charge just the same way you use your phone. Just charge and move.
Mfano naenda mahali kwa 500, let's say Mombasa 550 maybe kilometers. Nikichukua betri, charge betri zangu mbili, nikifika mahali kisha natoa nabadilisha.
Hii haina mahali unabadilisha battery. But when you sell to you, we give you two chargers. There's a domestic charger, it's a charging cable, and then there's another cable that is universal. We already have companies that have invested in infrastructure, charging infrastructure within Nairobi and Mombasa. So on your way to Mombasa, you just have to make one stop.
Okay.
Do a top up, either in Mtito Andei or Voi.
Over about how many minutes to charge?
Because it's a top up, about an hour.
Okay.
Then you're good. It's just a normal layover time.
Ndio. Oh, so na mtu ataenda kuchaji wapi kama hizo vitu vyenu?
Yes. You can charge at home because we have a domestic which we call emergency charger that will take about 12 hours. So you just charge it overnight.
Okay.
And it's going to approximately use about 1400 worth of tokens.
Sawa sawa.
And you're good for 330 kilometers.
Hiyo ni mzuri. Na tukimalizia mapokezi yake kwa wateja wame
Sasa hivi hata imefikia mahali hii ndio gari peke yake imebaki, zingine zote zishanunuliwa.
Wow.
We already have others that are overseas that are coming, and like Standard Media, you've already booked two units.
Okay.
Yeah, and KPLC, they're also picking a few other units and some other partnerships we are doing with other parastatals. So the reception is really amazing.
Sawa sawa. Kuna hii brand ambayo hapa nchini Kenya imedumu na kudumu na imekubalika haswa katika upande wa gari za mizigo, malori na hizi lori ndogo ndogo. Si bidhaa nyingine, ni hii mashuhuri Ashok Leyland, na leo pia wapo hapa katika maonyesho hayo, wamekuja kusukuma brand zao mpya, magari yao mapya, na Na yale yamekuwepo na wana kiji mini lori hiki kizuri sana. Acha madam atatueleza zaidi. Your name and then you tell us about Ashok Leyland.
Ashok Leyland is a company that belongs to, it's 100% owned by Simba Corporation. We have a range of trucks ranging from 2 tons up to 25 tons GVW. Yes.
Okay, naona katika maonyesho ya leo mmekuja na hii, tueleze aina hii lori ndogo.
Lori ndogo hii yetu ni ya kubeba mizigo. Unaona wale wanabeba mizigo ndogo na kupenya mahali padogo padogo, wanabeba hiyo mizigo, biskuti wanabeba, mkate wanabeba, vitu ndogo ndogo wanabeba na hiyo.
Katika soko wateja wenu wengi ni kina nani? Watu aina gani?
Watu wa mikate ndio wanabeba sana, watu wa switi, watu wa tishu wanabeba sana.
Oh, kwa hivyo tuseme mizigo ile mepesi mepesi ama hata
Mepesi and times pia ni zile zinabeba volume. Mepesi na pia volume kubwa, na inabeba tani 2.
Ndio.
Yes.
Kitu gani inafanya kuwa tofauti gari hii?
Tofauti ya gari hii, inakunywa mafuta vizuri, urefu yake ni 9 feet na engine capacity yake ni 1.5, meaning consumption iko excellent.
Okay.
Yes.
Na baadhi ya gari zingine zile umezitaja mbili tatu?
Gari zingine niko pale inaitwa Ashok Boss na Neo ni ya inabeba 12 tons, urefu yake ni 12 feet na inabeba 12 tons and the warranty on it is 5 years or 500,000 kilometers. Yes.
Inakuja at zero mileage na warranty yake.
Zero mileage, tuna assemble gari zetu AVA Mombasa, kampuni ya Simba Corporation AVA.
Kwa hivyo mtu akitaka magari haya unamwelekeza wapi?
Namwelekeza ofisi yetu iko ICDC Deluxe Trucks and Buses. Na pia tuko na mabasi.
Sawa.
Yes.
Yamepokelewa vizuri na
Yamepokelewa, imekubalika soko. Yes. Na pia tuko na tipa.
Sawa sawa.
Tipa imekubalika soko na sahii tuko na special offer on it 6.85 and it's coming with, we are the only company that, Ashok Leyland is the only manufacturer that is offering 5 years warranty of 500,000 kilometers.
Wow.
Yes. Na pia tuko na financiers, tuko na NCBA, tuko na KCB, tuna finance 5 years or 95% and then you are given 2 months grace period.
Kuna gari inaitwa Proton imeingia katika soko la Kenya miaka miwili mitatu hivi na imepokelewa vizuri hivi sasa ukiangalia matangazo yao, na ni gari ambayo wanakupatia zero mileage, alafu ukiangalia utumiaji wake wa mafuta upo chini na hata huduma zake ni huduma bora, na inaambiwa wana assemble pia. Tunaye afisa mmoja hapa atatufafanulia zaidi kuhusiana na gari hii ina Proton na aina zake, model zake ni ngapi, sio bro? Jina lako?
Sawa sawa. Kwa majina naitwa Rafael Kamau, nafanya kazi na Simba Corporation. So Simba Corporation tuna magari aina mbili ya Proton.
Ndio.
So Proton inatoka nchi inaitwa Malaysia. So kwa hayo magari mawili tuko na hii inaitwa Proton Saga. So Proton Saga tuko na variant tatu. Moja ni manual, nyingine ni automatic. So automatic tuna variant mbili, kuna standard na kuna premium. So starting price yake tunaanza na 1.3 inclusive.
1.3 capacity yake engine?
Capacity yake engine 1300 cc.
Oh, okay.
Yeah, so Zero mileage.
Zero mileage.
Locally.
Uzuri wa hii gari katika soko letu la hapa Kenya imekubalika, changamoto zote
Kwa sasa hatuna changamoto vile, labda ile wasiwasi tu Wakenya ile anasikia mtu anasikia bei 1.3 million kwa gari mpya zero mileage na warranty ya miaka 5, anasema ah, ni kweli, lakini hiyo ndio kweli.
new product
Hiyo ndio bei tuko nayo na hiyo ndio warranty tunakupea. Apart from miaka 5 tunaweza sema ama
ambayo si rahisi kupata bei gari kwa bei hiyo.
ni ukweli. Magari mengi ambayo yametumika bei unapata iko juu, lakini hii inaitwa Proton Saga.
So hii ni kwa Proton gani hii?
Proton Saga. So hii tuko na, ukiangalia mwanzo hii ni automatic premium. Yes.
The difference of the prices automatic and
So starting price inaanza 1.3 50,000 inclusive, eh? Inaenda mpaka 1.8. Yes, inclusive of VAT.
okay. Sawa. Na hii Pro X7.
X70. So hii ndio ule mdogo, alafu this the variant of this the same, this is X70, Proton X70.
X70.
So this is Saga, that's X70. So this is a premium car.
Songea kidogo, songea kwa mic.
Sorry, this is a premium car. X70 basically is more of a luxury car. Iko na sunroof, 18-inch tires, yeah. Ndani iko na comfort ile executive use, family car and also an official car. You can use it off-road pia, miguu hiyo 18-inch tire, you can do off-road very comfortable.
Off-road? Wow. And engine capacity
Yes, it's an all-wheel drive car. So you can, engine capacity, you are doing 1500 cc.
1500.
Yes.
Na bei?
Bei starting from 5.4.
Okay, but Zero mileage.
We have Zero mileage, yes. So we have two variants for this. So unaweza tembelea showroom yetu Simba Corporation, we can discuss.